إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, twataraji sote kwa umoja wetu tuwazima, tunaendelea na mambo yetu kama kawaida. Ikiwa tena Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia tukaipata Ijumaa nyingine, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu, lakini pia tunakumbushana kama kawaida ya Ijumaa tukithirishe sana katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali pia tuombe dua kwa wingi ili tupate wakati wa kukubaliwa dua zetu, na pia tusisahau kusoma Suratul Kahfi, kwani bado muda tunao mpaka kufikia wakati wa maghrib. Ndugu zangu, ikiwa tena imefikia siku ya Ijumaa, siku ambayo tunajaribu kuzungumza masuala ya majumbani, home affairs, tunajaribu kuyazungumza kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametuwafikia. Ndugu zangu, leo tunataka kuzungumza masuala ya wanawake ambao wanajianika katika mitandao, wanajieka bila ya stara, wanawake ambao wanajitupa, hawajali, wanakuwa wao kujionyesha, wanaona ndio sifa, wao wanaangalia tu kupata viwa katika media, wao wanaona kwamba kujieka katika ma TV na ma Instagram na hivi ndio sifa, ndio kutakiwa kwao, ndio wataonekana, ndio. Mwenyezi Mungu awasamehe wenye kufanya hayo. Ndugu zangu, tukianza kuzungumza mazungumzo haya, jambo la kwanza ni lazima kila mmoja katika sisi wanaume na wanawake tulifahamu jambo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu ametupa utukufu wa peke yetu. Mwenyezi Mungu ametuambia sisi wanadamu kwamba walakad karramna binadam, hakika Mwenyezi Mungu anasema amemtukuza mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemfanya mwanadamu kuwa ni kiumbe bora katika viumbe ambao wapo, kwa sababu wapo viumbe ambao huenda ikawa ni wazuri kuliko sisi, huenda ikawa ni wakubwa kuliko sisi, huenda ikawa wana nguvu kuliko sisi, lakini viumbe hao ukiwatizama wameachwa ovyo tu. Sasa kwa mfano tukimchukua mnyama kama tembo, wenzetu wanaita ndovu, jinyama kubwa, lina maguvu yote, lina kila kitu, yeye ni mfalme, akiingia mahali wanyama wenzake wanamuogopa. Mnyama kama simba ambaye anaogopewa na wenzake, chui. Lakini ukiwatizama hawa wanyama wote wako uchi tu, hawavai hata chupi hawa wanyama, wajizururikia tu barabarani na mtu hamjui huyu nani hivi. Sasa lazima kila mwanadamu ajijue kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemkirimu. Kwa moja ya ukarimu wake ni kule kumhifadhi yule mwanadamu, akamwekea stara. Lakini pia ataka tujue kwamba sisi wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu ameumbwa katika umbile zuri, ametofautishwa yeye na wanyama wengine hawa. Sasa inapokuwa wewe binadamu utajichukua ujieke uchi kwenye mamedia, watu wakutizame, watu wakuone, ujianike, uone wewe ndio sifa, basi jua wewe umejifananisha na wanyama. Huna tofauti we na ng'ombe, huna tofauti we na kuku, huna tofauti we na tembo, huna tofauti we na bata, huna tofauti. Lakini mwanadamu ni yule ambaye mwenyewe amejitukuza. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilizungumzia jambo hili la mavazi kwa wanadamu, Mwenyezi Mungu amelianza kwa kusema hivi: ya bani Adam kad anzalna alaykum libasa, enyi wana wa Adam, hakika tumewateremshia nyinyi mavazi.
Yuwari sawatikum warishan, mavazi ambayo ni ya kutusitiri sisi, ya kuzifisha, kuficha hizi nyuchi zetu, ili sisi tusionekane, ili sisi tuwe tofauti kati yetu sisi na hayawani, tuwe tuko tofauti. Haya ndio mavazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza. Lakini Allah akasema walibasu taqwa, na mavazi ya ucha Mungu. Kuna mtu anaweza akawa amevaa mavazi kwa maana ya kwamba amejifunika tu, haonekani yeye baadhi ya viungo vyake, lakini hayapo katika ucha Mungu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatofautisha kwamba kuna mavazi ambayo ni ya kuficha uchi tumeteremshiwa sisi, lakini kuna mavazi ya ucha Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuchagulia, akatuambia dhalika khairun, hayo ndiyo mavazi bora. Mtu ukitaka kujivalisha mavazi bora, ujivalishe mavazi ya ucha Mungu, kwa maana ya kuanzia mavazi haya tunayoyavaa na mavazi ya ndani ya moyo. Moyo wako uvae ucha Mungu. Mungu anasema dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Hii kuwekwa binadamu akawa yeye yuko tofauti na hawa kina ng'ombe na paka na mbuzi, hii ni katika alama za Mwenyezi Mungu, ili mwanadamu atambue kwamba kuna Mungu. Mimi binadamu na hawa hayawani hatukuwekwa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu ataka watu wafikirie hivi vitu. Sasa ikiwa wewe ni mwanadamu, wajifahamu, wajua wewe umekirimiwa, wajua wewe umeteremshiwa mavazi, kisha halafu wewe wakaa uchi tena ukajianika katika mitandao, ukajiacha vichwa wazi, ukajiacha kifua wazi, ukajiacha mapaja wazi, ukajiacha mikono wazi, ukaonyesha bodi lako, ukapiga kila aina ya mapicha, ukajipamba, ukajiweka. Manake wewe umejiondoa mwenyewe katika ubinadamu, ukajiweka kwamba wewe na hayawani hawana tofauti. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika sura hii, ni Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, la yaftinannakum shaitani kama akhraja abawaykum minal janna, angalieni sana asije akawaletea fitina shetani kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo. Haya maneno yana maana ndefu sana. Mwenyezi Mungu asema yanziu anhuma libasuhuma liyuriyahuma sawatihima. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema aliwavua mavazi yao akawaacha tupu, ikawa wanaonana nyuchi zao. Ndugu zangu, hiki ni kipande muhimu sana ambacho chataka wafasiri wenye elimu ya juu sana wakifasiri kipande hiki. Lakini kwa uchache tu wa kutafsiri kwangu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kuna jambo anatufahamisha kwamba hawa wazee wetu, yani Nabii Adam pamoja na mke wake Hawa, kwamba shetani aliwavua nguo hawa wakawaacha uchi, wakaonana nyuchi zao. Maana yake nini hii? Kwamba aliwatoa katika pepo. Kule peponi kule huko juu huko watu hawaonani uchi. Maanake aliwateremsha duniani. Hii ndiyo maanake aliwatoa ndani ya pepo. Kwa sababu hata sisi siku ya Kiyama tukifufuliwa sote tutafufuliwa sisi tukiwa uchi. Na hakuna mtu atakayeona uchi wa mwenzake hata mmoja. Hakuna mtu atakayekuwa na shughuli. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja concentration yake, akili yake, fikra yake itakuwa inawaza kuhusu hesabu, inawaza kuhusu adhabu, inawaza sijui mimi nitakuwa katika kundi gani. Kwa hivyo hata wewe ikiwa utakuwa leo waweza wewe ukajianika uchi, waweza ukakaa ukaangalia uchi, waweza ukakaa huthamini vitu hivi, manake wewe umejiondoa katika pepo mwenyewe kwa hiari yako. Shetani ameshakutoa katika pepo. Yaani hii ina maana ni kwamba tizameni sana shetani asije akawatoa peponi kama alivyowatoa baba zenu, wazee wenu Nabii Adam na Hawa. Hawa walitolewa peponi wakaletwa duniani. Wakija sasa huku duniani ikawa kila mmoja sasa aweza kumuona mwenzake uchi wake. Kule watu hawaonani uchi. Kule hakuna nguo, lakini watu hawaonani uchi. Sasa hapa duniani watu wanaonana. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba ikiwa wewe Waweza kuwekwa uchi na shetani, maana shetani ameshafanikiwa kukutoa katika pepo. Katika moja ya jambo ambalo tunatakiwa tulijue kwamba ni kutolewa na shetani ndani ya pepo ni kule kuwekwa uchi, ni kule kuangalia uchi. Wewe unayejiweka uchi na wewe unayeangalia uchi, nyote kwa pamoja mjue kwamba shetani amefanikiwa kuwatoa katika hali hiyo. Na ndugu zangu wanawake hasa, hili jambo nataka walijue kwamba almar'atu aura, mwanamke ni kiumbe mmoja ameumbwa ni fitna, ni uchi, mwili wake mzima. Usione we kwa kujitanda mtandio tu itakuwa basi wewe ndio umeshajistiri. Usione we kwa kuvaa tu buibui utakuwa. Kuna watu wanavaa mabuibui, lakini buibui ukilitizama limekaa kama fuso iliyebeba mahindi. Yale magunia ya mahindi yote yamejitokeza, yaonyesha huku mtu ajua kwamba huyu kabeba magunia, huyu kabeba hiki. Sasa wewe umevaa baibui, lakini mtu akakutazama kwa nyuma aona ule mvimbo, akikutazama kwa mbele akiona kile kifua. Sasa hili buibui la aina gani? Sasa almar'ata aura, kila mwanamke anatakiwa afahamu jambo hili kwamba mwanamke ni utupu, mwanamke ni fitina, mwanamke ameumbwa tofauti. Leo sisi tunaenda kuhiji, mfano kule hija, wanaume wanavaa shuka mbili tu, ndani hawana kitu chochote, na katika kuzunguka pale kufanya tawafu, ile nguo moja inapitishwa hapa kwenye mabega chini hapa ya kwapa. Hebu mwanamke avae nguo zile mbili, kisha apite mbele za watu, kisha uone kama hii dunia itakuwa na amani. Hivi ni vitu tofauti ambavyo twatakiwa kila mtu avijue. Tizama katika nyumba, kila mmoja ana watoto, kila mmoja analea. Waweza ukawa una watoto wawili wawe wamezaliwa hata mara siku moja, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, au hata yule mtoto wa kiume awe ni mkubwa. Aweza mtoto wa kiume miaka 5, 6, 7, ikawa yeye anaweza akatembea uchi, akakojoa hivi mbele za watu na watu wasishtuke. Lakini mtoto wa kike licha wa Muislamu, hata awe makafiri, akiwa na miaka 2 tu, hebu mwache uchi uone dunia itakapopiga kelele. Ni kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni tofauti. Kila kiungo cha mwanamke ni uchi, ni kitu ambacho ni fitna. Hili yatakiwa kila mwanamke alielewe. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ajalie yawe ni yenye kuingia katika akili zetu na kuyafanyia kazi, na inshallah tutaendelea na mazungumzo haya mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha kila mmoja katika sisi kufahamu ni nini ambacho tunakizungumza, ili watoto wa kike wajijue kwamba wao ni kina nani na wanatakiwa wajiweke katika stara ya aina gani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.